Kuelekea dabi ya Yanga na Simba, kuna vitu ambavyo nilitaka tuvizungumze hususan kwa washabiki wote wa mpira, lakini kwa sababu maalum nazungumza na washabiki wenzangu wa Young Africans. Kuna dhana inaingizwa ingizwa as if sisi tunaenda kwenye ile mechi kupata tu matokeo, yani mechi ishaisha. Mpira hauko hivyo, na huwa sipendi hizo confidence ziingie kwetu, kwa sababu zikiingia kwetu maana yake zinakwenda kuingia kwa wachezaji. Ni muhimu kuwa na confidence, lakini sio over confidence. Confidence inatengeneza mfumo mzuri wa uchezaji. Mkiwa mna confidence mtacheza vizuri zaidi kuliko kama hamna confidence, lakini haipaswi kuwa over confidence. Dabi ya aina yoyote ikiitwa dabi, maana yake ni mechi kubwa ambayo anything can happen. Na football ipo hivi, kuna wakati unaweza ukawa na timu nzuri sana, timu nzuri kweli kweli, lakini kwenye game fulani ukapoteza bahati, ukakosa magoli mengi sana, au kuconsider magoli ya kijinga. Kwenye football hiyo vitu vipo. Kwa hiyo tunapokwenda kwenye hii mechi tutengeneze confidence katika mioyo yetu, kwa sababu tuna kikosi bora, lakini tusitengeneze overconfidence ya kwamba lazima tupate matokeo. Hivi vitu huwa napenda kuviasa ili kushape mioyo ya washabiki. Mioyo ya washabiki inatakiwa itengenezwe kwamba tunakwenda kwenye mechi kubwa. Mechi inayohusisha Yanga na Simba ni mechi kubwa, haijalishi nani yuko juu kwenye kwa maana ya performance. Kwa hiyo niwaombe washabiki wetu, niwasihi wachezaji wetu, tutengeneze confidence ya kuwawezesha wao kucheza vizuri bila kutengeneza overconfidence ya kwamba tunaenda kucheza kama na timu ya mtaani. Hapana, wapewe heshima yao ndani ya uwanja, tucheze kwa discipline, tucheze tukijua tunacheza na timu kubwa kama ilivyo sisi. Tucheze tukijua hii mechi inahusisha mioyo ya watu. Kwamba matokeo yatakuwaje hakuna anaweza kujua, hakuna. Kiufundi Simba kwa sasa hivi sio kama Yanga, hiyo ni fact, haihitaji porojo. Lakini kujua matokeo yatakayokuwepo katika mchezo ni kazi ya Mungu, wengine wote ni porojo tu. Na pia niwasisitize sana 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 heshima ya klabu ya Yanga, na hii ni kwa wachezaji, inapaswa ilindwe kwa gharama yoyote. Nafasi ya ubingwa iko wazi, lakini ubingwa una raha gani kama umfungi Simba au wafungi makoro? Yaani unakuwaje bingwa? Bingwa gani? Bingwa raha yake umpasue koro, kwa waende wakapasulie watu na waingie uwanjani na confidence bila overconfidence. Sisi tuna best team, lakini narudia na kurudia na kurudia, tusitengeneze overconfidence. Mpira wa miguu ni mchezo ambao wakati fulani unatoa maumivu makali pale ambapo usipotarajia. Sasa kuelekea mechi yenyewe, hii mechi haizingatii wewe umeshinda au umetoka kucheza na nani na kwa ubora gani. Sometimes mechi ya Yanga na Simba, aliye bora sana anafungwa. Yanga mwaka jana amefungwa na Simba goli 2-0. Yanga katika mechi zote amecheza vizuri. Kaenda kucheza mechi na Simba, poor performance. Simba akacheza vizuri sana, angeweza kushinda hata goli 3 au 4. Umeona? Huwezi kukompea Yanga mwaka jana na Simba mwaka jana. Lakini Simba kashinda 2. Huwezi compare hata kidogo, hata kidogo, hata ukileta ushabiki. Yanga walikuwa bora sana, kafungwa. Kwa hiyo mechi ya dabi kidogo haitegemei hayo matokeo unayosema. Haitakuwa mechi rahisi. Haitakuwa mechi rahisi. Kila timu itataka kuonyesha kitu. Nililo na uhakika nalo, Simba atafungwa kwa sababu kitu kimoja. Nahisi kuna kaulegevu fulani ambacho Simba wanakiendeleza. Hata ukiangalia juzi kutolewa kwao, ni timu ambayo inafanya makosa mengi. Unajua Yanga ukiwaangalia hawafanyi makosa mengi, mistakes zinakuwa chache. Unajua kwamba Simba makosa wanayofanya yako mengi kiasi cha kwamba kama Ahli juzi au mechi ya Dar es Salaam wengetumia chances walizozipata, Simba alikuwa anakula tano hapa hapa Dar es Salaam kwanza. Yaani ule Percy Tau sio kina Sheata wale wengetumia nafasi pia Cairo, mechi ilikuwa inaisha kule hafu ya kwanza. Maana yake nini? Wanafanya makosa mengi sana, wanaacha sana gap timu yao inaposhambuliwa. Yanga ikishambuliwa huoni goli linapatikanaje, kwa sababu wana holding vizuri wazuri pale kiasi cha kwamba hawaachi gap. Technically nawapa nafasi kubwa Yanga, ukiacha kuwa mimi ni Yanga, lakini nazungumza technical. Sasa nani atakayeshinda, hiyo ina depend, kwa sababu Yanga na Simba kwenye dabi ni mechi isiyotabirika ya miaka na mechi yenyewe ina mauchawi chungu mzima sha. Unaweza ukawa na wachezaji bora kabisa, ukawa na maandalizi bora, ikatokea mijini ikapindua matokeo. Majini yanafanya kazi kwenye mechi hizi, siamini, lakini najua anafanya kazi.
Itakuwa siku ya Jumapili, na ulishai kusemaga Simba ana bahati siku ya Jumapili, lakini Yanga bahati yake ni siku ya Jumamosi.
Bahati na depend na majini yaliyokuwepo siku hiyo. Kuna majini Jumapili anakuwa amelala. Kuelekea dabi ya Yanga na Simba, kuna vitu ambavyo nataka tuvizungumze, hususan kwa washabiki wote wa mpira, lakini kwa sababu maalum nazungumza na washabiki wenzangu wa Young Africans. Kuna dhana inaingizwa ingizwa as if sisi tunaenda kwenye ile mechi kupata tu matokeo, yani mechi ishaisha. Mpira hauko hivyo, na huwa sipendi hizo confidence ziingie kwetu, kwa sababu zikiingia kwetu maana yake zinakwenda kuingia kwa wachezaji. Ni muhimu kuwa na confidence, lakini sio over confidence. Confidence inatengeneza mfumo mzuri wa uchezaji. Mkiwa mna confidence mtacheza vizuri zaidi kuliko kama hamna confidence, lakini haipaswi kuwa over confidence. Dabi ya aina yoyote ikiitwa dabi, maana yake ni mechi kubwa ambayo anything can happen. Na football ipo hivi, kuna wakati unaweza ukawa na timu nzuri sana, timu nzuri kweli kweli, lakini kwenye game fulani ukapoteza bahati, ukakosa magoli mengi sana, au kuconsider magoli ya kijinga. Kwenye football hiyo vitu vipo. Kwa hiyo tunapokwenda kwenye hii mechi tutengeneze confidence katika mioyo yetu, kwa sababu tuna kikosi bora, lakini tusitengeneze overconfidence ya kwamba lazima tupate matokeo. Hivi vitu huwa napenda kuviasa ili kushape mioyo ya washabiki. Mioyo ya washabiki inatakiwa itengenezwe kwamba tunakwenda kwenye mechi kubwa. Mechi inayohusisha Yanga na Simba ni mechi kubwa, haijalishi nani yuko juu kwenye kwa maana ya performance. Kwa hiyo niwaombe washabiki wetu, niwasihi wachezaji wetu, tutengeneze confidence ya kuwawezesha wao kucheza vizuri bila kutengeneza overconfidence ya kwamba tunaenda kucheza kama na timu ya mtaani. Hapana, wapewe heshima yao ndani ya uwanja, tucheze kwa discipline, tucheze tukijua tunacheza na timu kubwa kama ilivyo sisi. Tucheze tukijua hii mechi inahusisha mioyo ya watu. Kwamba matokeo yatakuwaje, hakuna anaweza kujua, hakuna. Kiufundi Simba kwa sasa hivi sio kama Yanga, hiyo ni fact, haihitaji porojo. Lakini kujua matokeo yatakayokuwepo katika mchezo ni kazi ya Mungu, wengine wote ni porojo tu. Na pia niwasisitize sana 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 heshima ya klabu ya Yanga, na hii ni kwa wachezaji, inapaswa ilindwe kwa gharama yoyote. Nafasi ya ubingwa iko wazi, lakini ubingwa una raha gani kama umfungi Simba au wafungi makolo? Yaani unakuwaje bingwa? Bingwa gani? Bingwa raha yake umpasue koro. Kwa waende wakapasulie watu na waingie uwanjani na confidence bila overconfidence. Sisi tuna best team, lakini narudia na kurudia na kurudia, tusitengeneze overconfidence. Mpira wa miguu ni mchezo ambao wakati fulani Unatoa maumivu makali pale ambapo sikuwatarajia.